Bana, Kahawa Gerezani Klabu, hali hapa ni manyunyu manyunyu, lakini haituzuii kuzungumza na wadau wa michezo kufuatia klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho barani Afrika. Nipo na Gideon pamoja na Makonde ambao wanafuata Kahawa Gerezani Klabu kwa hivi sasa. Nipo na mwananchi ambaye yupo klabu bingwa, lakini Lunyas wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo katika upande wa shirikisho barani Afrika. Wote hawa wanachokiongea ni kitu kimoja, kwa sababu wamezipoteza alama tatu muhimu walizokuwa wamekwenda kuzifuata nchini Algeria katika miji miwili tofauti. Constantine walicheza na CSC Constantine, lakini Algiers, jiji kuu la nchi ya Algeria, walicheza na MC Alger na wao wamepoteza pia alama tatu. Vipi kwako Makonde, hali yako ikoje?
Mimi nashukuru nipo vizuri kabisa, nipo vizuri.
Mambo yapo shwari?
Mambo yapo shwari, ila kuna mambo mengi nitaongea, ila tu naomba mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba, sina bilioni 3 wala bilioni 4 kwa sababu kuna ukweli inabidi usemwe. Sio kasema Makonde lipa bilioni 4, hiyo hela sina. Mtanipeleka jela lakini nitarudi. Inabidi niongee ukweli.
Ukweli upi wa Makonde?
Ukweli ni kwamba viongozi wa Simba sio watu wa mpira na mashabiki wao wameshatiwa ujinga, sio watu wa mpira, kwa sababu nilivyoangalia ile mechi ya jana, makosa ndio yale yale, lile shati linalokaa pale golini ambaye anaitwa Musa Kamara, wewe unamwacha vipi? Manula Tanzania 1, yani kama Tanzania 1 jana angecheza, yale magoli ya kizembe asingefungwa. Magoli yale pale Musa Kamara hata dada yake anadaka, ni magoli dhaifu mno, kwa sababu ukiangalia lile goli la kwanza, goli la kona, hawa wamezoea kupiga piga kelele na marefa wetu wa Tanzania. Marefa wa Tanzania wanachezesha vizuri, lakini wanatishwa na uoga. Sasa mashabiki, wachezaji wa Simba jana baada ya kupigwa ile kona, wao kwa akili yao, kwa sababu wamezoea ligi yao ya Tanzania, kwa marefu watatubeba, wakazubaa sababu ule mpira uligonga kwenye nguzo. Sasa wangekuwa marefa wetu kwa uoga wao wangesema hiyo ni offside au mpira umetoka nje. Sasa walipozubaa marefa wale ambao ni international, marefa wakubwa wa Afrika, wakaacha wakafungwa goli. Lakini ingekuwa Tanzania lile goli singekuwa goli, ingetafsiriwa offside au mpira umetoka, kwa sababu uligonga nguzo ukaingia tena ndani.
Ingetafsirika kama offside.
Yule kijana Hamza akajifunga lile goli. Kujifunga kwa goli Simba ni tabia yao, lakini kama wangejifunga na Yanga ungesikia Kayoko Kayoko Mohamed Garajiga, lazima ungesikia, lakini jana amenyamaza kimya. Lakini ninachosema marefu wa Tanzania ni wazuri, wasisikilize kelele za watu wa Simba. Hawa wanajua timu yao mbovu, wakipiga kelele wawabebe. Sasa jana walikuwa nafikiri kama acheza na Pamba Jiji, kwa sababu Pamba Jiji siku ile alifunga goli, refa akakwambia sio goli, wakati lile ni goli. Sasa magoli ya jana ni mazoea ya ligi yao ya Tanzania, kwa sababu hata ukiangalia goli la pili Musa Kamara, goli aliyofungwa yule jamaa amepiga mpira, mashabiki wa Simba walizubaa, mabeki wa Simba, mabeki walizubaa, wanafikiri kama ni offside, wamezoea ligi yao ya ujanja ujanja. Walipoona akasimama tu yule jamaa akapiga mpira mdogo, Musa Kamara akachochomaa kama mwanadada fulani ajisaidia haja ndogo. Ndio yale niliyosema, huwezi kumwacha Manula Tanzania 1 ambaye anacheza timu ya taifa ya nchi ya Tanzania na anafanya vizuri na timu ya Tanzania sasa hivi inacheza AFCON, alafu unamweka mtu ambaye hataeleweki.
Bana Gideon, iwe mvua iwe jua, soka lazima lizungumzwe kwa sababu 90 dakika zimeshamalizika. Sasa tunafanya tathmini ya yale ambayo yalitokea uwanjani. Kama unavyomsikia hapa, yeye kwake hampi nafasi hiyo Pimpin Musa Kamara, badala yake anamuona Air Tanzania 1 Aishi Salim Manula angefaa zaidi kwenye goli la wekundu wa Msimbazi Simba. Kwako wewe ulitazamaje game yenu ya mnyama akiwa uwanjani siku ya jana lakini kupoteza?
Kwanza kabla sijarejea kuelezea mechi ya jana, nirudi tu kwenye swala la ligi ya nyumbani. Amezungumza kwamba Simba ni wamezoea ligi ya ndani kubebwa na kila kitu. Namrejesha kidogo, sintokumbuka mwaka, nadhani ni miaka kama 7 iliyopita, Yanga alicheza sio na Lipuli, almost hata 10 inaweza kafika kwa kumbukumbu, kama mtu anakumbuka atanikumbusha. Yanga alifungwa goli wakasema kona. Sikuona mchezaji wa Yanga aliyosema hapana, hii imeingia kambani, sio kona. Na kweli walitulia, watoto wakanyimwa goli. Yaani kwa asili ya nyumbani vilabu vikubwa vyote vina matatizo hayo. Sio, umenielewa? Na mweka sawa hata usijione bora ndani, matatizo ya ndani ya waamuzi, hiyo ni kwa vilabu vyote.
Vinanufaika na manufaiko ya maamuzi.
Yeye anajitoa, hiyo naachana nayo. Nikija kwenye mechi ya jana, kwanza amezungumza kuhusu Manula. Ujue ni mchezaji, timu yote anaweza kaenda.
Na Manula mwaka huu, msimu uliopita huu hakucheza, alikuwa na majeruhi. Akapatikana goalkeeper ambaye ni bora pia. Lakini mpaka sasa hivi Manula amerudi kwenye fomu. Lakini swala la kumshawishi kocha aanze, yeye anabakia ni kwenye mazoezi na benchi la ufundi. Yeye kama anaona anafaa, kwa sababu Manula mpaka sasa hivi ni kama anaelekea mwishoni.
Anaelekea ukingoni.
Umenielewa? Yanga na washauri, yeye ni mchezaji. Kama unaweza kufika mezani akakaa na Manula, nimesikia za chini chini kwamba nimezungumza naye. Yeye ni mchezaji kama alivyoenda kina Mkuda, kina Chama anacheza kule na matokeo tunayaona. Wamchukue.
Manula
Wamchukue. Sisi wapo magolikipa wengine watatumikia timu. Ila kocha kiwa mshawishi anarudi uwanjani atarudi. Sio kigezo kwamba timu ya taifa.
na atawafaa pia.
Yeah. Na kama wanaona anafaa wamchukue, lakini pili, kuwa kigezo kwamba timu ya taifa inacheza mashindano ya kimataifa eti Manula apango kwa mapenzi ya taifa tu bila kujali maslahi ya klabu. Klabu kwanza, taifa baadaye. Yaani timu ya taifa uipate bila ligi. Si umenielewa? Timu ya taifa uipate bila kucheza kwenye klabu. Si umenielewa? Vilabu vipo vimepatikana, timu ya taifa inaundwa. Kama wanamuona anafaa akacheze kwao, wamchukue. Manula kama atafaa atabaki, kama hatafaa ataondoka, watamchukua kama kina Chama. Narejea kwenye mechi ya jana na ya juzi. Sawa? Naanza na ya juzi. Kwa upande wa Yanga, kwa mimi si kocha, ila natoa ushauri. Kwanza kabisa kocha mpaka sasa hivi wa Yanga hajui apange timu kikosi gani kianze.
Ramo Telman Mash.
Kwa mimi hata kama sina elimu ya mpira, kwa nilivyoona wachezaji wetu, labda kwa sababu ni mgeni, lakini pia kocha mimi naamini anarudi kwenye marudio ya mechi za Yanga alizocheza na kocha aliyopita. Anaweza kuona kwa mwanzo wa timu yake anapoweza kuijenga, nitembelee mfumo huu, niingize maingizo kidogo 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 kidogo. Unashindwaje kumweka yule dogo Mkongo, nani anaitwa Nzengeli, akakaa winga, sawa. Aziz Ki akakaa benchi, Pacome kamweka winga, Chama 10, sawa, Baleke 9. Si unanielewa? Huu ni ushauri natoa.
Yaani mechi ilikuwa inamtaka Baleke.
Ilikuwa nataka Baleke, mfumo huo unaotaja wa mbele, sio Aziz Ki aanze. Si umenielewa? Pacome kae winga na huyu dogo Mkongo akae winga, 10 acheze Chama, 9 wamweke Baleke.
Max Nzengeli. Baleke.
Si umenielewa? Kati kuna yule dogo ambaye anasema hajacheza juzi na anawekea kiungo wao siku zote, sawa. Imagine kwamba labda imetokea imagine sasa kapanga yoyote, lakini nyuma beki kama, lakini kwa safu ya mbele Yanga angepanga hivyo, naamini hata goli moja angelipata. Lakini pia kocha kwenye hesabu nilivyoangalia mechi ile, nilitegemea kati ya yule dogo Pacome na yule Pacome na yule dogo Mkongo, mmoja angetoka ingie Chama. Aziz Ki kwanza abaki. Yaani kwa aina
Chama umeanza naye
yani kwa sababu ya jana alipopanga yeye kikosi alivyoanza kwenye sababu aliyoifanya, nitegemea kati ya Pacome na yule mwenzake Mkongo, mmoja toke aingie Chama kwenye nafasi hizo. Sio, umenielewa? Mmoja kati yao. Kwa sababu Chama hana spidi, Chama hana ile stamina ya kupambania mpira.
mpira.
Sio, umenielewa? Chama anatumia akili. Kwa hiyo waliokuwa wamewapanga wote ni watu ambao wanaweza kukimbia na kupambana na wachezaji wa upinzani. Lakini wangebadilisha mfumo, angeendelea kubaki kwanza, sio, umenielewa?
Kwa hiyo muda huu Azizi angeendelea kubaki
Lakini kocha sababu anazozifanya wa Yanga, napata mashaka hata kienda kule. Hapa narudi kwamba kwa maana hata Yanga kama tunazodoana, nije kwamba yani mwisho wa siku Yanga kapita, Simba kapita, moja kafeli, akipita mmoja taifa linabaki kwenye sifa bora. Sio, umenielewa? Kwa maana ya mpira kuendelea. Lakini kocha yule kwa anachokifanya, napata mashaka kwamba hata hapa nyumbani Yanga kufaulu inaweza kuwa ni shida. Lazima hata hapa nyumbani Yanga akishinda ni sare, otherwise hata akienda Kongo kule kabisa akapigwa na Mazembe. Huo ni ushauri mimi natoka upande wa kocha. Lakini nikija kwa upande wa Simba jana, sijajua mtu wa Yanga anapata wapi ujasiri. Nimesikia watu wanasema yako wapi? Si umenielewa? Ikiwa umepoteza nyumbani, umeshindwa. Kuna juzi hapa kwa anasema nyumbani hakuna siku hizi popote unashinda. Hiyo blaza katika mechi 10 kucheza ugenini, mwenzako atashinda 8, utashinda 2. Utasema anashinda na ugenini. Yaani sana na Mungu kucheza naye leo mechi 10 akakufunga moja ukafunga 9. Usema hata na Mungu ananifungaga. Ni siku mamkababa mtoto anakuotea, lakini 90% utampa mkubwa kupata matokeo. Kwa hiyo ukizungumza habari ya kwamba nyumbani naweza nikapata matokeo na ugenini, si kweli. Ugenini angalia Simba alivyocheza, sawa? Unaona kabisa kwamba ni timu ambayo iko ugenini. Angalia Waarabu walivyocheza, unaona kabisa ni timu ambayo iko nyumbani. Yanga amecheza na wale Waarabu, unaona kabisa ni Yanga ambayo iko ugenini. Sifikiri kwamba Yanga hata kama akipanga vile vile kikosi kile, juhudi ya wachezaji kujitoa ikawa kama walivyocheza kule. Nyumbani kunakuwa na nguvu ya ziada, kwa sababu ndio mazingira uliocheza muda wote na umezoea. Kwa hiyo sababu habari ya kusema eti ugenini na nyumbani, fluku inatokea kwa mgeni mwenyeji kiimba kidogo katumia chance kafanya goli. Imagine kama jana Simba tulivyocheza Shabalala, wengi hata wale mabeki hawajui huyu jamaa atapiga cross. Lakini akapiga, sijui kama Shabalala kweli kwamba alikuwa nifunge au alikuwa anataka alipiga mpira ambao utajikata.
Alizamia iwe cross
Sio, unielewe. Lakini mpira ukakataa kujikata ukaingia, na hata golikipa alijua utaenda hivi.
ingia kwenye goli.
Matokeo yake anashangaa mpira Akataka kuipanguza, lakini wakati ushaanza kutitia.
Unaingia golini.
Si umenielewa? Kwa hiyo tukija kwenye swala la vilabu vyetu, hata kwa viongozi, kwanza Simba upande wa striker tunahitaji striker. Ateba ni mtu ambaye anaweza kahold mipira, kakaa na mpira akasumbua, lakini kwenye goli bado hajawa vizuri zaidi. Si umenielewa? Au mtu ambaye ni mwepesi na nguvu afu ni mwepesi kwenye maamuzi. Ateba kwenye hilo kidogo yuko low. Na hata jana kwenye sabu yetu sisi nilitegemea kocha kwenye dakika ya 60 tu angemuingiza Mkwala. Si umenielewa? Ateba arudi. Naamini inawezekana tungepata sare, otherwise kungekuwa na kitu kingebadilika. Lakini kocha pia alidelay kuchelewa kutoa nini? Kutoa maamuzi ya kufanya mabadiliko. Kwa hiyo kwa ushauri kwa viongozi wetu sisi, mimi bado nahitaji tupate striker. Timu tunayo, najua Mpanzu yupo, lakini tunahitaji striker mwingine. Hapo tuweze kukaa vizuri.
Eneo la katikati, kabla sijarudi kwa Makonde, maana na yeye ana ya kwake mengi. Ni Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Okejepha, moja kati ya wachezaji ambao nimeona wakicheza kwa juhudi kubwa sana kwenye eneo hilo. Fabrice Luamba Ngoma yule ambaye ana utaratibu wake, mwendo ana, lakini mechi ya jana amevuja jasho sana kuhakikisha kwamba mipira inafika maeneo sahihi. Nadhani nini hasa ambacho kimeongezeka kwenye idara eneo la katikati, eneo ambalo mwalimu anaamua kufunika yoyote tu na anaweza akacheza. Kuna muda Fernandes Mavambo unaweza kumuona Okejepha akasubiri nje, kuna muda Ngoma atasubiri, lakini Yusuf Kagoma atacheza. Idara hiyo, maoni yako ni yapi?
Idara ya kati kwa mimi kimaoni, mimi najua kocha anaangalia kidogo Ngoma mechi za nyuma hapo. Kiukweli hata alipokuwa akiingia hata wana Simba tulikuwa tunaona kama ni mzito. Kwa mfano hata mechi na Yanga ile Ngoma alikuwa amechoka. Achilia Yanga, hata mechi ya nyuma kabisa Ngoma alikuwa hana uwezo wa spidi, yaani hata fomu ile kupambana ilikuwa haipo. Kweli pale hata nani yule Mavambo aliweza kuchukua nafasi na alifanya vizuri, na mpaka sasa hivi Mavambo yuko vizuri. Ila nilichokiona kwa Ngoma, Ngoma ni mzoefu. Ni mzoefu, kacheza kwenye ujana wake mpaka sasa hivi yuko zeni. Ni watu ambao akisema niamue anajitoa. Kiukweli hata jana alivyocheza mimi nilisema kumbe tuna kikosi. Na nadhani kwa sababu kuna dalili za kwamba anahitaji kuacha hao wachezaji wetu wa Kiafrika, kuna kitabia ambacho kilikuwa kinafanya na Niyonzima Chama kuelekea mwishoni, wakiona mkataba unaisha wanatengeneza kitu, wanajituma.
Wanajituma sana
Lengo nini? Ni shawishi timu pinzani, hususan kama sisi Simba na Yanga tulivyo. Ukifanya vizuri na ni legend kwenye timu, wanakuchukua kama ilivyokuwa kwa Chama ameenda Yanga sasa hivi. Si umenielewa? Kwa hiyo Ngoma sasa hivi anatengeneza kitu. Siwezi kumwamini kwa sababu kwa jana nampa 100. Ila simwamini 100% kwamba eti Ngoma anaweza kama muendelezo huu apata msimu mzee ukuja akatubeba kwa kiwango hichi hichi. Bado napata mashaka. Ila kwa jana amecheza vizuri, nadhani ni fomu ambayo kuirudisha, lengo kutengeneza kwamba hata Simba akinitema na imani upande wa pili. Maana hiyo lazima, kwa sababu hata kuna nafasi, kwa sababu anaiona Yanga inayumba, sio umenielewa?
kwamba kuna nafasi tu watanitafuta huko.
Inawezekana wakanichukua. Kwa hiyo anatengeneza kitu kubaki, otherwise nikiwa vizuri nikaachwa, Yanga wanaweza wakanichukua.
Bana Gideon, umemsikiliza hapo, amefanya tathmini yake kwenye game zote mbili, lakini turejee kwako, maana umependa sana kuanza na mtani ukajisahau wewe. Umepoteza hapa kwa Al Hilal Omdurman, umepoteza hapo kwa MC Alger. Malengo ilikuwa ni wewe umalize kama kinara wa kundi A ambalo hivi sasa wewe ndio unayeshikilia mkia. Vipi matarajio yako vipi ndugu yangu Makonde? Bado matumaini yapo ya kufika robo finali ama kwenye nafsi unaona kabisa msimu huu mambo magumu?
Kwanza napenda tu kuzungumzia ligi kubwa ambayo inacheza Afrika, ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Nimehama katika ligi ya watu waliofeli ambayo shirikisho kombe la CAF. Nazungumzia ligi kubwa. Mimi mpaka muda huu sijaikatia tamaa Yanga. Na kitu sisi Yanga, kitu kikubwa ambacho kimetufelisha, tatizo sio kocha, tatizo sio wachezaji, ila majeruhi. Nimeokosa wachezaji wanne, ni pengo kubwa. Unajua unapokosa wachezaji wanne katika timu ni pengo kubwa, ndio haya matatizo ambayo yanatokea. Na sisi katika ligi ya mabingwa huwa tuna bahati mbaya, kila mwaka lazima tupate majeruhi. Na majeruhi haya yanatengenezwa na watu, sijui wanatumwa, sijui nakuaje. Kwa sababu haya majeruhi yamepatikana tunacheza na Singida kule nani Zanzibar, ndiko Boka kaumia na wachezaji wengine wakaumia. Sasa tunakuwa na wakati mgumu, lakini naamini kama tungekuwa fulu kama wenzetu Simba jana walikuwa fulu, Simba wana majeruhi, sisi tuna majeruhi wengi, majeruhi wanne. Sasa na maana tunafeli kwa sababu ya majeruhi, lakini tungekuwa tupo fulu, naamini kwenye kundi tungekuwa tunaongoza, lakini kwa sababu kwenye kundi tutaongoza, basi tutaangukia hata nafasi ya pili. Na matarajio makubwa robo mimi nitaingia, sina tatizo.